Alhamisi tarehe 13 mwezi Septemba, na madaktari wa umma wameafikia lile walilokusudia: mgomo. Mjini Eldoret, madaktari hawa wa hospitali ya rufaa ya Moi wakawa katika mstari wa mbele kuongoza wenzao kote nchini, kilio chao kikielekezewa serikali.
We are stating that we are going on strike, never to look back, even if it takes 10 years. If this is the way to change healthcare in this country, then we have to do it.
Tayari hali hospitalini ni ya kutilia shaka.
Ninaambiwa tu ningojee ningojee, ati daktari wetu ni wale wamekoma.
Leo sijamuona, hakuna daktari anatembea hapa.
Ni wiki ya tatu tu tangu mgomo wa madaktari wanaoendeleza masomo yao kuanza, na sasa malalamishi yamezidi, huku ripoti ya jopo kazi la Musyimi ikinukuliwa na wote. Ripoti yenyewe ikiwa inagusia masuala mbalimbali ikiwemo uimarishaji wa miundo misingi na mazingira ya kufanya kazi katika hospitali za umma ili wagonjwa waweze kupata matibabu ya hali ya juu kama katika mataifa ya nje na kuwepo kwa dawa za kutosha hospitalini.
8 months down the line, we have been trying to have those particular issues being implemented by the government to no avail. To date, no single item has been implemented fully.
Lakini sio masuala hayo pekee, bali pia hitaji la marupurupu ya madaktari limeibuka. Kwa sasa serikali inashikilia msimamo kuwa mgomo huu sio halali.
Mahakama ya Kenya walitoa maamuzi ya kwamba mgomo is not legal.